Mjambo ndugu watazamaji wa Jibambe TV Kenya. Leo nimerudi katika sehemu hii. Hapa ni mahali palipo na pori kubwa sana. Sehemu hii iko na neema ya miti mingi sana, miti ambayo kwamba ni dawa na ziko dawa nyingi tofauti tofauti, ila leo nimekuja kuwafundisha dawa inayotokana na mti huu mnaouona hapa. Mti huu ni mti wa mkwaju. Nadhani mkwaju kila mmoja anajua mti wa mkwaju. Mkwaju ni ule mti ambao kwamba unatoa ukwaju ule wa kupikia mboga ama ni kama kiungo cha mboga. Nadhani mkwaju ni mti maarufu sana katika nchi za Afrika. Naam, ndugu mtazamaji wa Jibambe TV Kenya, na kuomba ufuatilie channel hii ya Jibambe TV Kenya ili uweze kupata faida nyingi zinazotokana na miti tunayoijua lakini hatujui faida zake. Basi leo ningependa niwafundishe mti huu wa mkwaju. Mti wa mkwaju nadhani watu wengi tu wanaojua, ni wachache ambao kwamba labda hawaujui mti wenyewe, na kama haujui mti wenyewe, lakini unajua zile tembe zake zinazotokana na mti huo mkwaju, ambapo tembe hizo pia zinaitwa mkwaju. Ewe ndugu mtazamaji wa Jibambe TV Kenya, na kuomba ufuatilie channel hii ya Jibambe TV Kenya, na kuomba kwanza, kama wewe ni mgeni ama unafuatilia channel hii, basi na kuomba uchukue angalau nukta moja ya kusubscribe hapo na ulike na ushare na wengine. Ukifanya hivyo, basi utakuwa umenipa nguvu mimi ya kuendeleza kipindi ama vipindi kama hivi ambavyo nawaletea mara kwa mara. Ndugu mtazamaji wa Jibambe TV Kenya, mti wa mkwaju ni mti ambao uko na faida nyingi katika kutibia wanadamu. Utakapofika porini na kuona mti kama huu wa mkwaju, basi ndugu mtazamaji, na kuomba utachukua majani ya mti huu wa mkwaju, utarudi nayo hadi kwako nyumbani. Ukifika pale nyumbani, basi na kuomba ndugu mtazamaji, iwapo kuna mtu ambaye kwamba amegonjeka ugonjwa wa upele usioisha katika mwili wake ama ule unaitwa ukurutu, ugonjwa wa kujikuna, utakuta mtu anajikuna kila atakapokaa, kila atakaposimama mbele za watu, hana raha, anajikuna mara kwa mara. Basi utakapopata majani ya mti huu wa mkwaju ni kiboko sana ya maradhi kama hayo ya kujikuna. Basi utakapochuna majani haya ya mti huu wa mkwaju utapata faida kubwa sana, na itakuwa ni suluhu ya kuondoa ukurutu huo ambao kwamba unakusumbua kwa muda mwingi, ima ni wewe ama ni mtu wako ama ni rafiki yako ama ni ndugu yako, basi utakuwa pia umemsaidia kwa kumwonyesha dawa kama hiyo ama kumtungia dawa kama hiyo, na awe ni mwenye kutumia. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atapona na atakuwa shida hiyo ya kujikuna mara kwa mara itakuwa imepungua ama itaisha kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu miti hii lazima kwanza uwe na imani, uwe na imani kwamba mti huu Mwenyezi Mungu ndiye aliyeuumba na una uwezo wa kutibia sisi wanadamu, kwa sababu anayejua siri za miti hii ni yule aliyeiumba na ni Mwenyezi Mungu mwenye uwezo wa kuumba kila jambo. Basi tunapofanya jambo pia sisi tumuombe Mwenyezi Mungu ili kile tunachokifanya kiwe ni chenye kutusaidia sisi wanadamu. Iwe Mkristo uwe Muislamu, sisi sote ni wanadamu na sisi sote huwa tunapatwa na maradhi ya aina tofauti tofauti. Basi hizi dawa ninapokufundisha, ninafundisha kwa kila mmoja ili apate tiba ya kujitibia akiwa pale kwake nyumbani. Ndugu mtazamaji, utakapopata majani haya ya mti huu wa mkwaju, kwa yule anayejikuna, kwa yule anayekuwa na ugonjwa wa kurutu kwa miaka mingi, kwa miezi mingi, kwa masiku mengi, basi atavuruga majani haya katika beseni ama katika ndoo Hadi iwe imelainika kabisa, ili apate ile dawa imetapakaa katika maji yale, hadi yale maji ambayo kwamba utakuwa umeatia kwenye beseni ama ndoo yabadilike rangi, basi utakuwa umepata hiyo dawa na utaenda kujiosha kwa muda wa wiki moja. Utakuwa unaoga kila unapoenda kuoga, unachukua majani fresh ya mti wa mkwaju na unaenda kuogea. Kila utakapoenda kuoga, unaenda kuchuna majani fresh, unakuja kuvuruga na unaenda kuogea. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kiasi cha wiki moja, basi kama utakuwa unatumia majani haya kuogea asubuhi na jioni, kwa ukweli utapona ugonjwa huo wa ukurutu, hata kama labda ni maradhi ya kihasad. Maradhi mengine wajua tunafanyiana sisi wanadamu, maradhi ya kurushwa, maradhi ya kichawi. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakapotumia mti huu wa mkwaju utapona kabisa maradhi hayo unaojikuna. Huu mkwaju ni mti ambao kwamba una faida nyingi, hata matunda yake ya ukwaju nadhani wengi sana wetu sisi huwa tunatumia kama kiungo cha mboga na huwa kinafanyisha ladha nzuri ya mboga. Pia hivyo hivyo unaweza ukatumia tembe hizo za ukwaju ama ule ukwaju kwa mtu ambaye kwamba hana hamu ya kula ama ana shida ya chakula, kula chakula tumbo lake kujaa mara kwa mara, basi na kuomba utavuruga huo huo ukwaju, hizo tembe za ukwaju uvuruge upate juisi ya ukwaju, kwa sababu ukwaju wenyewe pia ni mkali kiasi. Unaweza ukatia kijiko kidogo cha sukari, ukachanganya ukakoroga, ili ukanywa juisi hiyo ya ukwaju. Itakusaidia sana upande wa tumbo, kwa wale ambao kwamba matumbo yao yana shida ya kula, yana shida ya tumbo kujaa gesi. Basi utakapotumia tembe hizo za ukwaju ama ukwaju ule ukwaju mbichi, uvuruge na utengeneze juisi. Kama labda uko na friji, unaweza pia ukatengeneza, ukaiweka kwa friji, ukatia na sukari kiasi, na utapata umepata juisi yako mzuri, na ni juisi ambayo kwamba ni juisi original. Hapo unakunywa juisi nzuri na itakusaidia katika kiafya, pia itakupa nguvu na pia italainisha tumbo lako kuwa mzuri na kuondoa gesi katika tumbo lako. Hata pia unaweza ukatengenezea na wengine ukanywa, na pia ni faida, na ukawa unapata hata kipato kutokana na mti huu wa ukwaju. Ndugu mtazamaji, na kuomba basi ninapofundisha kitu na kuomba ufuatilie kwa umakini sana ili upate faida. Usione kwamba mimi nafanya jambo ambalo kwamba labda ninataka tu nisikike ama ninajifanyia tu mambo ambayo kwamba labda sielewi. La hasha, mimi nafanya jambo ambalo kwamba kwa sababu Mwenyezi Mungu yuko na anaangalia haki. Kwa hivyo na kuomba ndugu mtazamaji, usiwe na imani potofu ninapokufundisha kitu kama hichi. Mimi nimejitolea kuwafundisha bure. Kitu tunapenda usubscribe hapo, ulike na ushare na ufuatilie vipindi vyangu, basi utapata faida nyingi inayotokana na miti hii tunaiona, lakini hatuijui faida zake. Faida nyingine ya tatu inayotokana na mti wa mkwaju, kuna watu wengi ambao kwamba labda wanasumbuliwa na matumbo mara kwa mara, mtu anaharisha ama tumbo limemsumbua anaharisha. Basi ukijaona mtu anaharisha ama tumbo linamsumbua, anaharisha kweli kweli, haezi kabisa, hata yuko karibu na choo haondoki, mara kwa mara anaenda kwa choo. Basi utakapomuona hivyo, awe ni mtoto wako ama ni bibi yako ama ni wewe mwenyewe, mzazi wako, ndugu yako, rafiki yako, msaidie kwa kutumia majani haya haya ya mti wa mkwaju, kwani haya majani ya mti wa mkwaju ndio kiboko kwa jambo kama hilo, kwa mtu anayeendesha, kwa mtu anayeharisha. Utakuja kumchunia majani hayo kama uko karibu mti kama huo.
Ama kama uko mbali, utaenda kumchunia majani kama hayo ya mti wa mkwaju na utakuja kumvurugia hivyo hivyo yakiwa mabichi, utamchujia kikombe kimoja atakunywa, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi tumbo lake litaacha na ataacha kuharisha kabisa na atapona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Atakunywa mara mbili kwa siku kwa muda wa siku 2, basi matatizo hayo hayataendelea tena na maradhi hayo ya kuharisha ama matatizo hayo ya tumbo yatakuwa ni yenye kutoweka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ndugu mtazamaji, na kuomba uendelee kufuatilia channel hii ya Jibambe TV Kenya na utapata faida nyingi. Usisahau kusubscribe, usisahau kushare na wengine na kulike pia. Ni wenu Daktari Hamisi. Asanteni, asanteni, karibuni sana.